Malaya mdogo wewe. Nimekupa kazi gani na kwa nini hujaifanya? Au siku hizi unaniweza, si ndio? Unanichukulia kama pumbavu wenzao wale kwa makaburini. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Ninakupa kazi na hauifanyi, unakula kwangu, unakunya kwangu, si ndio?
Lakini mama mdogo, kazi ulionipatia nimeifanya. Kwa nini unanitesa kiasi hiki? Eti mama mdogo, wapi nimekukosea? Au kwa sababu mimi sina baba wala mama ndio maana unanitesa, si ndio? Kwa nini sisi yatima mnatutesa sana? Tumewakosea nini binadamu?
Usipokuwa na akili raundi hii nitakupiga mpaka ufe na nikakuzike kwa wajinga wenzio huko. Mpumbavu wewe, binti gani hujielewi?
Kwa nini unapenda kukaa mbele ya safari zangu kila ninapoanzisha safari?
Unadhani ni lini na ni siku gani vita yetu ilikuwa na mwisho? Kazi yangu itabaki kukuzuia kila uanzishapo safari, mpaka nihakikishe ushindi unakuwa upande wangu, kama ilivyokuwa kwa mababu na mababu waliopita mbele yangu.
Lakini koo yetu haijawahi kushindwa. Sasa acha nizizuie hizo fikira zako.
Mjinga wewe, kwanza hata ujielewi. Sasa acha nikupige, nikupige ili uwe unafanya kazi zangu kwa wakati.
Kuna siku mama mdogo utayalipa haya unayonifanyia. Uendelea tu kunitesa, lakini leo Mungu ni wa kwetu wote.
Nisikilize, naenda ndani, nikirudi Adhabu itakuwa mara tatu yake. Nitakupiga wewe leo. Wewe, wewe, wewe. Na usio unanililia. Ukitaka kulia, kalilia kwenye makaburi ya malaya wenzako, sio hapa nyumbani kwangu. Malaya mdogo wewe.
Challenge yako nimeipenda. Usizani nimeshindwa kuadhibu. Sasa acha nikutafutie tiba ya huo ugonjwa wako.
Vipi mtesaji? Mbona umekosa amani? Wewe si ulisema niende nikalilie kwenye kaburi la mama yangu? Basi twende wote. Twende tukamlilia dada yako.
Nilichokiona ni cha kweli au macho yangu yananidanganya? Inawezekana vipi huyu awe mchawi? Na uchawi kautoa wapi? Kwa sababu dadangu hakuwahi kuwa mchawi. Au kichwa changu hakipo sawa eh? Sasa adhabu itakuwa mara mbili yake, hadi anionyeshe uchawi wake uko wapi.
Tunge, sijawahi kufikiria na kuwaza kuwa nitakuwa na mwanaume mwingine zaidi ya wewe. Naomba usikilize hisia zangu. Mimi nakupenda Tunge, nielewe basi.
Nisikilize. Kila siku huwa nakujibu vizuri tu. Na nishakwambia kwamba kwa sasa sitaki mahusiano, kwa sababu kuna mambo yangu nimeyapa nafasi kwenye moyo na sio mapenzi. Sasa unavyoendelea kuwa king'ang'anizi, ni kutafuta nikujibu vibaya, na mimi sitaki kujibu vibaya. Na kingine, haujaona wavulana wengine tofauti na mimi hapa kijijini ukawaambia kuwa unawapenda tofauti na mimi? Kwa nini mimi?
Binti, mbona umejikunyata hapo? Hauna amani, halafu uko peke yako, na unavyoonekana una majonzi, wakati kijiji changu kimetawaliwa na amani. Sasa iweje wewe uko hapa na unalia? Nyumbani ni wapi?
Amani siku zote anaye ambaye yuko kwenye nyumba yake ya milele, lakini sisi ambao tupo hai hatuna amani ndani ya mioyo yetu. Mimi ni binti mdogo niliyeipoteza amani yangu. Najaribu kuitafuta lakini siipati.
Umri wako na maneno yako wala hata haviendani. Maneno yako ni magumu kiasi. Ni amani gani hiyo unayoizungumzia binti? Eti ni amani hii nilionayo mimi moyoni au ni amani ya moyo upi?
Hapana, usinifanyie hivyo Tunge, mimi nakupenda wewe, na kama moyo wangu ungekuwa umeona mwanaume mwingine nisingekufuata wewe, ningemfuata yeye nikamwambia hisia zangu, lakini moyo wangu upo kwako Tunge. Mbona hutaki kunielewa? Au mimi sifai kuwa na wewe eti?
Ah, kumbe wewe hunielewi. Sasa nisikilize. Mimi sikupendi na sitaki kuwa na mwanamke kama wewe. In short, uishie leo kunambia huo upumbavu wako. Sijawahi kuwa na hisia na wewe hata theluthi.
Nia yako mimi niende nyumbani. Sawa, mimi nitaenda, nitatoka hapa.
Ama kweli umezijua hisia za moyo wangu. Hii sehemu sio nzuri kabisa. Basi nenda nyumbani kama utakavyo, lakini siku nyingine tukionana nitakufunza namna ya kuishi na amani ndani ya moyo wako, na hiyo amani yako uliyoipoteza tutajaribu kuitafuta. Huenda nikawa mimi ndiyo mwizi wa amani yako. Pole sana binti kwa majonzi, lakini nakusihi nenda nyumbani sasa. Kwa heri binti.
Tumalikasha. Jina langu ni Meshaki, lakini sikumbuki nilizaliwa mwaka gani na sikumbuki nilikufa mwaka gani. Mimi ni mtu niliyepoteza akili zangu. Kila nikijaribu kuzitafuta sizipati. Dunia yetu inaabudiwa sana na ukatili. Usipokuwa katili, watu watakunyanyasa na kukuonea. Ninataka nitoe funzo kuhusu mahusiano, kwa sababu nachukia sana kitu kinachoitwa mapenzi. Na popote nitakapokanyaga na kuishi, nikiona watu wanapendana, hukumu yao itakuwa ni makaburi mawili. Tumalikasha. Simulizi yangu ni ndefu kidogo. Naomba mtege sikio na macho yenu. Naamini mtaelewa ni kitu gani nakihadisia. Mimi sijawahi kumsamea anayetoa chozi hata siku moja, kwa sababu wote wanaolia mbele yangu huwa ni waongo kwenye hisia zangu. Siku zote hukumu ya msaliti ni kifo, kwa sababu msaliti ukimwacha aishi ataendelea kuutengenezea maumivu moyo wako. Kwa nini ulicheza na hisia zangu?
Nisamehe. Mimi sikufikiria iwe hivi.
Leo nitakupoteza kwenye taswira ya dunia, na utakuwa mfano kwa wote wanaocheza na hisia za watu.
Tafadhali naomba unisamehe.
Ninachokifanya leo hakitokuja kufanywa na mtu yoyote kwenye ulimwengu huu. Nishaapa kwenye mbingu na ardhi kuwa nitakuwa ninafanya vitu vitakavyokuwa vinaishi kwenye mioyo ya watu.